Nchini ufugaji umekuwa ukifanyika kwa kiwango kikubwa, lakini wakulima wengi na wafugaji wengi wamekuwa hawaoni tija ya ufugaji wao kutokana na kwamba hawafuati zile taratibu za kisasa za ufugaji. Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Shambani. Shambani leo hii tupo mkoani Mwanza katika wilaya ya Magu, ni katika kijiji cha Kitongosima, na hapa tumefika katika taasisi ya Mavuno Village. Ni taasisi ambayo imekuwa ikiwahudumia watoto yatima, lakini kando na shughuli hizo imekuwa pia ikifanya ufugaji pamoja na kilimo mbalimbali. Familia hizo ambazo, mtazamaji, zinalelewa hapa wanajihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Leo hii, mtazamaji, tunakwenda kuangazia ufugaji wa kisasa wa ng'ombe wa maziwa, ambapo leo hii tutakuunganisha na mtaalamu kutoka katika taasisi hii. Atatufundisha hatua kwa hatua namna ya kufanya ufugaji wa ng'ombe wa kisasa wa maziwa ili wewe uweze kupata tija. Jina langu ni James Lirombo, ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Shambani.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, kama nilivyokuambia awali, leo hii nitakuunganisha na mtaalamu. Hapa niko na Sylvia Kisongela. Yeye ni mtaalamu wa mifugo. Leo hii atatufundisha hatua kwa hatua namna bora ya kufanya ufugaji wa ng'ombe wa kisasa. Habari za kazi na hongera kwa kazi nzuri unayofanya, Sylvia.
Asante, nashukuru.
Hapa tupo Mavuno Village, kijiji cha Mavuno.
Ndio, ndio,
Kubwa hapa leo hii tunaangazia ufugaji wa ng'ombe wa kisasa.
ndio.
Kwa kifupi, ufugaji wa ng'ombe wa kisasa ni nini hasa?
Tukiongelea ufugaji wa ng'ombe wa kisasa, kuna ufugaji wa aina nyingi, lakini sisi hapa tunafanya ufugaji wa ng'ombe wa kisasa ambaye sio ng'ombe tu wa kisasa, ila ni ng'ombe wa kisasa wa maziwa. Yeah, kwa sababu kunaweza kukawa na ng'ombe wa kisasa lakini wa nyama. So sisi hapa tunafanya sana, tunahusika na ng'ombe wa kisasa lakini ni special kwa ajili ya maziwa.
Basi mtazamaji, leo hii utakwenda kujifunza namna ya kufanya ufugaji wa ng'ombe wa kisasa wa maziwa. Kwa kwanza, hatua za awali ambazo sasa mkulima anapaswa kuzingatia ni yapi kabla hajaanza ufugaji huu wa ng'ombe?
Kitu cha kwanza unachotakiwa kuangalia wakati una plan kufanya ufugaji wa ng'ombe ambao ni ng'ombe wa maziwa, kuna vitu vikuu kama vitatu. Cha kwanza unatakiwa uandae eneo kwanza la kutosha. Je, eneo lako unalo la kutosha kwa ajili ya kuweka zizi? Lakini pia mbali na zizi kuna malisho ya kulima kwa ajili ya ng'ombe. Je, una eneo ambalo linatosha kwa ajili ya kulima hayo malisho kwa ajili ya ng'ombe? Lakini pia kuna kosti, gharama, kuna mahitaji ambayo yanahitajika. Hatulishi tu peke yake majani, kuna vitu pia vingine tunahitaji kama supplements kwa ajili. Nikisema supplements namaanisha yes.
Vya ziada.
Ehe, kwa hiyo hivyo pia tunavihitaji. Kwa hiyo unatakiwa uwe na vitu hivyo, lakini pia unapozungumzia kuwa na eneo, unazungumzia kuwa na gharama au nguvu ya uendeshaji wa shamba, lakini pia ni nini ambacho kinahitajika hapo shambani? Ni hao ng'ombe. Basi uwe na ng'ombe aina nzuri, kama ni wa maziwa, awe ni ng'ombe ambaye ni kweli kwa ajili ya maziwa, ili hata unapokuwa unafanya ufugaji wako basi ulete tija.
Hapo hapo katika eneo na katika banda.
Ndio.
Mimi na eneo langu dogo ambalo linatosha banda dogo tu, kwamba sifai kufuga.
Ndio. Hapana, unaweza, inategemea na wewe unaanzaje. Je, unaanza kwa kidogo sana au kwa katikati au umejipanga kufanya kitu kikubwa zaidi? Kwa hiyo kutokuwa na eneo dogo haimaanishi kwamba hautakiwi kufuga. Hapana. Unaweza kufuga lakini pengine unaanza kidogo, kwa sababu hatutakiwi kuwa na eneo dogo alafu tukawa na mifugo mingi. Hiyo haitakiwi.
Banda linapaswa kuwaje?
Cha msingi tunachozingatia, kwa sababu hawa wanyama wanahitaji sana kuwekwa kwenye mazingira ambayo ni rafiki, sio kwenye mazingira ambayo kidogo yatatatanisha afya yao. Kwa hiyo tunaposema banda, tunahitaji kwanza banda ambalo lina eneo la kutosha kulingana na mifugo yako ambayo unayo, lakini pia je, hilo banda linafuata vile ambavyo inatakiwa banda la ng'ombe liwe? Tunaongelea labda tuna floor chini inatakiwa iweje, kama banda lako umeamua kulijenga kwa kutumia cement maybe kuchanganya na mchanga na matofali ya hatutakiwi kuweka ile sakafu ambayo inateleza. Hapana, tunatakiwa kuweka sakafu ambayo inakuwa lafu, kwa sababu hawa ng'ombe wana hizo kwato zao zina tabia ya kuteleza. Ina maana kama ukiwaekea unaweza ukapata ajali nyingi sana ya. Kwa hiyo hivyo ukubwa, kuangalia usafi, hewa inapita vizuri ya kutosha, vitu kama hivyo.
Mkulima anapata vipi mbegu bora ya ng'ombe wa kisasa wa maziwa?
Tukiongelea kutambua mbegu bora ambayo unaweza kuitumia shambani, kwanza kabisa huwaga tunaangalia Umbile hata kwa nje. Unajua ng'ombe wa maziwa ni tofauti na ng'ombe wa nyama. Hata kwenye shape yao, muonekano wao ni tofauti. Ng'ombe wa nyama ye yuko flat, yani yuko size sawa. Ukiangalia mgongo wake kote hakuna sehemu ambayo inaonyesha labda umbo tofauti. Ye yuko kama niseme tofali sijui. Yeah. Lakini ng'ombe wa maziwa ukitaka kujua huyu ni ng'ombe mzuri, ukimwangalia tu ana umbo kama pembe tatu. Kwa nyuma anakuwa mnene, lakini kwa mbele anakuwa mwembamba. Lakini pia utaangalia hata muonekano wa kiwele chake. Je, hicho kiwele kinaonekana kubeba maziwa ya kutosha? Lakini pia uangalie zile tit ambazo ndo tunakamua maziwa. Je, chuchu ndio.
Chuchu zile.
Je, hizi chuchu ni zina ukubwa wa kutosha? Zinaweza kupitisha maziwa vizuri? Ziko nne, kwa sababu kuna ng'ombe ambao ana chuchu mpaka sita.
Inawezekana.
Yeah, wapo. Lakini huyo hatumhesabu kwenye kundi la ng'ombe wazuri. Ana chuchu ambazo zimegawanyika vizuri, ziko nne, ana muonekano mzuri, hata afya yake ukimwangalia yuko vizuri. Ndio. Huyo ndio tunasema ni ng'ombe bora kwa ajili.
Kuna majina ambayo ya ng'ombe.
Ndio.
Hebu nitajie sasa, kwa sababu mbali na kuangalia hizo vigezo ulivyovitaja hapa awali, nikienda sasa mimi wanapouza ng'ombe natakuwa niulize nini?
Ndio. Ndio. Ukienda pale kama unahitaji ng'ombe wa maziwa, kuna aina tofauti za ng'ombe wa maziwa. Kwa mfano sisi hapa tunafuga Asha. Yeye ukimwangalia ana rangi nyekundu na weupe weupe, mabaka mabaka, huyo ni pure kabisa Asha. Lakini pia kuna Friesian. Friesian yeye ana rangi mbili, black and white. I mean nyeupe na nyeusi. Kwa hiyo aina za ng'ombe ziko nyingi, inategemea, kuna Ganser, kuna nyingi nyingi tofauti. Ila inategemea wewe umetamani kufuga aina ipi.
Kwa mazingira yetu sisi wa Tanzania, ni ng'ombe yupi hasa unamshauri mfugaji afuge?
Ndio. Hawa ng'ombe inategemea na mazingira ambayo umewawekea. Lakini kama unahitaji maziwa mengi sana, unaweza kutumia Friesian kwa sababu yeye anatoa maziwa mengi hata lita 40 kwa siku. Ndio.
Hapo hapo kwenye lita 40 kwa siku.
Ndio.
Kwa nini nisichague lita 40? Kwa sababu mkulima wangu au mtazamaji wangu leo hii wa TBC Shambani anataka kujifunza namna ya kufanya kilimo cha biashara, ufugaji wa kibiashara.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ushauri wako ni upi? Atumie hawa Friesian?
Yeah, anaweza kutumia Friesian kwa sababu Friesian yeye anatoa maziwa mengi sana. Lakini kama yeye yuko kwa ajili tu ya kufanya biashara ya maziwa, anaweza kutumia Friesian na akamfaa. Yeah.
Okay. Mkulima sasa ameshafuata taratibu zote hizo. Baada hapo nini kinafuata? Kumuingiza yule ndama kwenye banda, anapaswa kufanya nini? Ng'ombe wa namna gani, mwenye umri gani hasa?
Aha, sawa. Tunashauriwa kununua ng'ombe ambaye amefikia umri ambao tayari anaweza kuwa anazalisha. Tukisema hivyo tunamaanisha kuanzia miezi 18 ambayo ni mwaka mmoja na nusu, huyo ng'ombe yuko tayari kabisa kwa kupata mimba na kuzaa. Kwa hiyo tunawashauri kama anahitaji kununua ng'ombe basi asinunue ng'ombe mdogo ambaye atakuwa naye muda mrefu sana, atanunua mtamba kwa sababu yule yuko tayari kwa ajili ya uzalishaji.
Okay, ameshanunua mtamba. Hatua sasa za kumpandisha ng'ombe ili awe na mimba zikoje hasa hapa mtaalamu?
Ndio. Hapa inategemea, kuna njia mbili, unaweza ukatumia dume au unaweza ukatumia sindano tunasema. Hiyo ki professional tunasema artificial insemination. Kwa hiyo hapo anaweza akachagua kama ana dume mzuri kwa ajili ya uzalishaji anaweza akatumia. Lakini pia kama hana dume anaweza akafanya kwa kutumia sindano.
Okay. Ni njia gani hasa ambayo nyinyi wataalamu mnashauri? Na kila njia na faida zake. Labda akitumia dume atapata faida gani? Akitumia chupa atapata faida gani hasa?
Tunashauri sana kutumia dume. Kama una dume mzuri ambaye unamwamini anaweza kuzalisha vizuri, ni bora kutumia dume. Kwa sababu hizi tunazofanya kwa kutumia sindano hiyo au chupa, sio mara zote inafaulu. Kuna mara nyingine ina fail. Lakini ukitumia dume haina kufeli.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Baada ya hapo nini kinafuata?
Hapa baada ya ng'ombe kupandisha tunategemea sasa atashika mimba. Ina maana kama ng'ombe atashika mimba anatakiwa ale chakula kwa sababu tumboni anakuwa tayari ana kiumbe ambacho kinahitaji iko chakula kingi cha kutosha. Kwa hiyo ale chakula, tunamaanisha malisho tu ya kawaida, majani. Lakini anapokuwa anakula haya majani hatuwezi kumzuia yeye kula kwa sababu tunahitaji ale atengeneze mwili wake, atengeneze na mtoto na kila kitu. Lakini ikishafika miezi 7 tunaanza kumpa chakula cha ziada.
Iko chakula cha ziada tunamaanisha tunatumia pumba, tunatumia madini tofauti tofauti, kwa sababu hawa ni ng'ombe wa maziwa, lakini sana anahitaji energy ya kutosha kwa sababu nguvu ya kutosha.
Energy kwa maana ya nguvu.
Asilimia kubwa mnyama anapokuwa tumboni ikifika miezi 7 ndio anakuwa kwa haraka. Kwa hiyo ndio maana tunaacha kumkamua, kama tulikuwa tunamkamua tunaacha kumkamua kama ilikuwa sio mimba yake ya kwanza, kwa sababu kama ni mimba ya kwanza hauwezi kuanza kumkamua, lakini kama huwa anakamuliwa akifika miezi 7 tunamwachisha kwanza ili aandae maziwa vizuri, aandae ile colostrum tunaita kwa ajili ya mtoto wake atakapokuwa amemzaa. Ndio.
Okay. Ni madini gani hasa ambayo yanapendelewa hapa mbali na majani?
Kwenye hiyo chakula tunachosema ni chakula cha ziada, kuna vitu vingi tunakuwa tumechanganya. Tunakuwa tumechanganya mashudu ya alizeti kwa sababu yana protein, tunakuwa tumechanganya madini. Kwa mfano kuna madini ambayo tunatumia kwenye maziwa sana, maziwa mengi, dairy premix tunaita. Kuna madini, kuna high phos. Hizo zote ni madini ambazo hawezi kuzipata kwenye majani. Kwa hiyo ni lazima tumwekee kwenye chakula cha ziada kwa ajili ya kumuimarisha yeye zaidi.
Mkulima amefanikiwa au mfugaji amefanikiwa kumpa ng'ombe mahitaji yote ambayo anapaswa katika kipindi cha mimba.
Ndio.
Baada ya hapo nini sasa? Miezi 9 imekaribia. Nini kinafuata?
Baada ya hapo tunakuwa tunaandaa mazingira sasa kwa ajili ya kumpokea ndama. Kama ni tuna calving room, tunasema hiyo ni sehemu kwa ajili ya ng'ombe kuzalia. Je, mazingira yake yapoje? Tunaweza kuweka tunaita bedding material, ni kama kumwandalia sehemu ambayo mtoto anapokuwa amemzaa atakuwa amedondokea hapo. Tofauti na ile kwamba amezaa either bandani kwenye mabanda ya kawaida, either akadondokea huko mtoto akawa mchafu na nini. Kwa lazima tumwekee mazingira mazuri, lazima tumjali, lazima tuandae sehemu kwa ajili ya yeye kuzalia.
Haya mazingira yanaandaliwaje mtaalamu?
Haya mazingira kwanza tunatakiwa tufanye usafi wa kutosha, kuondoa, kwa sababu anapokuwa anazaa hata yeye kuna ile umbilical cord, tunasema ule mrija ambao umemuunganisha yeye na mtoto, pengine ukagusa chini, au kitovu cha mtoto yeye mwenyewe kikagusa chini sehemu ambayo kuna bakteria, kuna uchafu, itasababisha shida kwa mtoto. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe yale mazingira masafi. Kama tunafanya disinfectant, kupuliza dawa kwa ajili ya kuua wadudu na kuweka hizo matandazo tunasema kama hay zile, tunaweza kutumia hizo kwa ajili ya kuandaa chumba cha kuzalia.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Shambani. Na Shambani leo hii tunajifunza ufugaji wa ng'ombe wa kisasa wa maziwa. Hapa niko na mtaalamu wetu Sylvia, ametuonyesha hatua kwa hatua namna ya kufanya na namna ya kumhudumia ng'ombe ambaye tayari ana mimba ambaye anaelekea kuzaa. Na tayari ametupa pia utaratibu wa namna ambavyo unapaswa wewe kuandaa mazingira kwa ajili ya ng'ombe wako kuzaa. Sylvia, baada ya hapo nini kinafuata sasa?
Baada ya hapo tunakuwa tumeshampokea ndama wetu baada ya ng'ombe kuzaa. Kwa hiyo yeye ndama ana vitu ambavyo pia anatakiwa kufanyiwa. Kama mama yake atakuwa amemzaa vizuri, itakuwa haina shida, kwa sababu atamjali kwa wakati ule ambao anakuwa amemzaa kwa kumlamba, kutoa kuna discharge mucus ambazo zinakuwepo Zinakuwepo puani, masikioni, mdomoni.
Kamasi kamasi lile.
Kwa hiyo yeye mama ni jukumu lake kumhakikisha anamlamba mtoto wake. Ile kitu ni nzuri kwa sababu inatengeneza uhusiano kati ya mtoto na mama. Kwa hiyo mama anakuwa hata ukimwekea ndama watatu wanne, yeye anajua kwake ni upi.
Kabla tujafika katika ng'ombe kulamba, utaratibu pale kwenye kuzaa tumezoea ingekuwa wanadamu tunawapeleka hospitali na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Ng'ombe sasa utaalamu ukoje pale anapotaka kuzaa?
Unaona dalili ng'ombe kama anakaribia kuzaa, kuna dalili ambazo ataonyesha. Kuna uteute ambao utakuwa unatoka kwenye sehemu yake ya kuzalia. Ule uteute utakuonyesha kwamba huyu ng'ombe anakuwa amefika
Hatua.
hatua ambayo anakaribia kuzaa. Hata kiwele chake utakiona kimejaa vizuri kwa dalili nyingine, lakini pia ikishafika ile ni hatua ambayo tayari kabisa anataka kuzaa, utaona hata hawezi kuwa na utulivu.
Atahangaika, atagusa hapa, atagusa pale kwa ajili ya yale maumivu anayokuwa anayapata. Kwa hiyo ukishaona hivyo, basi unakuwa naye karibu, kwa sababu sio kila ng'ombe anaweza kuzaa bila shida. Kuna wengine kuna shida zinatokea, pengine mtoto amekaa vibaya, unatakiwa kumsaidia ili kuokoa kile kiumbe. Ndio.
Baada ya hapo sasa ng'ombe amezaliwa, na kinachofuata hapa katika kumhudumia ndama?
Cha kwanza kabisa anatakiwa huyu ndama apate yale maziwa ya kwanza kutoka kwa mama yake, kwa sababu yale maziwa yatamtengenezea yeye afya yake, hali ya afya yake kuwa vizuri zaidi, kwa sababu hawa ng'ombe sio kwamba ni ng'ombe ambao ndama sio kwamba ni mnyama ambaye unaweza ukawa unamtibia labda kwa kutumia madawa, sindano, hapana. Kwa hiyo ni lazima apate ile ili imjenge afya yake vizuri. Ile ndo kinga ya mwili wake. Ndio.
Aha. Ana ng'ombe atakuwa na uwezo wa kujinyonyesha mwenyewe au ni lazima mkulima sasa awe anafanya jitihada hizo?
Ni kuna tofauti kidogo. Ng'ombe baada ya kuzaliwa, mama yake akishakuwa amemlamba na anahitaji kumnyonyesha, atajitahidi kusimama. Atajitahidi kusimama na anaweza kunyonya mwenyewe. Ikitokea ameshindwa kunyonya, ni lazima umsaidie ili anyonye, kwa sababu yale maziwa ya mama yake ni muhimu sana, hatakiwi kuyakosa.
Baada ya hapo nini kinafuata sasa?
Baada ya hapo, kwa ndama wetu akishakuwa amepata yale maziwa ya kwanza ya mama yake, basi mama yake ataendelea kupata chakula cha kutosha ili kutengeneza maziwa zaidi, lakini huyu ndama ana muda wake ambao anatakiwa kunyonya.
Aha. Kabla tujafika hapo katika kunyonya, mkulima ategemee lini sasa kunywa maziwa baada ya ng'ombe kuzaa?
Anaweza kutumia yale maziwa kuanzia siku ya 5. Ina maana yale maziwa ya kwanza ya mama anakuwa tayari yule ndama ameshayanyonya vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo sasa unaweza kumkamua.
Aha.
Ndio.
Utaratibu wa kukamua ukoje?
Utaratibu wa kukamua, kwa sababu tunafanya sisi hapa tunafanya ng'ombe wa maziwa. Ingekuwa ni ng'ombe wa kawaida mwingine unaweza ukamwacha akanyonya tu yeye mwenyewe, lakini sisi kwetu haiko hivyo. Sisi hapa tunafanya tunamlisha ndama, haturuhusu yeye anyonye moja kwa moja kwa mama yake. Kwa hiyo sisi hapa tunafanya bucket feeding.
Kwa nini tunafanya kumlisha ng'ombe maziwa ndama?
Tunafanya hivyo kwa sababu sisi tunafuga ng'ombe wa maziwa na tunatumia hayo maziwa kufanya biashara. Ina maana kama utamwacha huyo ng'ombe anyonye moja kwa moja kwa mama yake, pengine unaweza usipate kile ambacho unakitegemea. Ndio. Na hata tunafanya hivi pia, hata wakati wa kumwachisha kunyonya kwetu inakuwa sio ngumu, kwa sababu kadri siku anavyozidi kukua, unazidi kumpunguzia kiasi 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 mpaka zikifika wiki 12, miezi 3, unaweza kumwachisha kabisa, kwa sababu hapo anakuwa tayari alishakuwa ameanza kula majani kidogo kidogo, na anakuwa yuko tayari kwa ajili tu ya kuchunga kula majani, kumwekea majani, anakula tu majani na anaachana na habari za maziwa.
Ndama anapaswa kunyonyeshwa mara ngapi hasa kwa siku? Na kwa kiasi gani cha maziwa?
Okay. Unaweza kumpa lita 3. Anapokuwa mdogo anahitaji maziwa zaidi ya kutosha, kwa sababu hana chakula kingine anachokuwa anakula. Yeye anatumia maziwa tu. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, anavyozidi kuwa mkubwa, unapunguza, unapunguza, unapunguza mpaka unamwachisha kunyonya.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtaalamu wetu Sylvia, tumeona ndama wenu mmeweka katika vijumba vidogo vidogo hasa.
Ndio.
Kwanza nimevipenda, ni vya kisasa. Kwa nini mmeamua kufanya hivi hasa? Na mkulima naye kule anayetazama TBC1 kwa sasa anaweza kataka kufanya kitu cha namna hii.
Ndio. Sisi tumetumia hii kwa ajili ya kuwatenga ndama wetu wanapokuwa wamezaliwa, kwa sababu hatutarajii kwamba ndama wetu wanatakiwa kunyonya kwa mama. Kwa hiyo sisi tumetumia kama hii kuwatenga na mama zao, na tunaona kabisa ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu kinawalinda wao na kila kitu. Aidha kwa wakati wa jioni wanakuwa wanakaa wanatulia hapo, wanapata hewa nzuri. Kwa hiyo sisi tumeona tutumie hii, tumependelea zaidi hii tofauti na watu wengine.
Aha. Nimeona pia wana vyumba vya kupumzika hivi.
Ndio.
Nimeipenda sana hii. Ni gharama kwa kiasi gani mkulima anaweza kaogopa kujiingiza katika ufugaji huu kwa kuhofia gharama?
Hapana, sio gharama kiasi hicho. Ni gharama ambayo mtu yoyote, mkulima mahali yoyote anaweza kutumia.
Ni changamoto zipi ambazo zipo katika ufugaji huu?
Changamoto zipo. Zipo changamoto kwa sababu hamna kitu ambacho unafanya kina faida tu na siku kisikuangushe. Kwa mfano kuna magonjwa ya bakteria sana, na hawa ndama wanahitaji uangalizi wa hali ya juu, kwa sababu tunawafanyia bucket feeding, tunawalisha kutumia ndoo. Lakini usipofanya hii vizuri inavyotakiwa, Kuna madhara makubwa utayaona. Ndama anaweza akaanza kuharisha sana na mpaka akafa. Lakini sisi tunajitahidi kwa sababu kitu ambacho unatakiwa bakteria mara zote unatakiwa kuzingatia usafi. Tunavyoanza kukamua vyombo vyetu tunavyokamulia, maziwa ng'ombe anakunywa kwenye mazingira gani, yanakuwa na joto kiasi gani, kwa sababu yeye anatakiwa anywe maziwa ambayo yana joto ambalo ni linafanana kabisa na kutoka kwa mama yake. Ina maana likipungua hapo, bakteria wanaweza wakashambulia hayo maziwa na wakamuathiri yeye ndama mwenyewe. Kwa hiyo changamoto zipo, tunajitahidi kuzizuia magonjwa kwa sababu tuna mazingira mengi ya vichaka, lazima kuna kupe na nini, lakini tunajitahidi kuogesha mara mbili kwa wiki.
Vipi kwa upande wa magonjwa, ng'ombe yakabiliwi na magonjwa mbali na hao kupe?
Ng'ombe wana magonjwa mengi sana. Ukiachilia hayo magonjwa ambayo yanasababishwa na kupe, kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria, lakini pia kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na virus, virusi. Kwa hiyo changamoto zipo, unakuta kwa mfano kipindi cha mvua sana ng'ombe wanasumbuliwa sana na ugonjwa unaitwa foot rot. Miguu inakuwa inaoza, kwato zinakuwa zinaoza. Kwa hiyo changamoto zipo na ikishafika hivyo ni lazima ujitahidi kukabiliana nao kwa sababu ile inaweza ikamfanya hata mnyama akapunguza hamu ya kula. Unajua, kwa sababu kiumbe chochote kikipata shida ya afya kikaumwa, ni lazima hata ile hamu ya kula inakuwa haipo, na sisi hatutaki afikie hapo, kwa sababu atakapokuwa amekosa hamu ya kula, ina maana hata uzalishaji wa maziwa yake utapungua.
Je, kuna faida gani katika ufugaji wa ng'ombe wa kisasa, Sylvia?
Faida zipo kwa sababu tunafanya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ina maana tunategemea faida yetu itoke kwenye hayo maziwa tunayoyazalisha. Lakini ili upate faida sasa, ujitahidi kumlisha yule ng'ombe vizuri ili atoe maziwa mengi, kwa sababu wewe unategemea faida kutoka kwenye hayo maziwa. Na inategemea wewe unataka kufanya hayo maziwa unataka kuyafanyia nini. Je, unataka kuuza maziwa tu kama yenyewe maziwa au unahitaji kutumia hayo maziwa kutengeneza vitu ambavyo vinatokana na maziwa? Kwa hiyo faida zipo kwa sababu maziwa yana uwanda mpana sana wa kuleta faida. Unaweza kuuza, lakini unaweza kutumia maziwa ya Asia kama ng'ombe ambao tuko nao sisi kwa ajili ya kutengeneza vitu kama cheese, butter. Kwa hiyo faida zipo. Ni kuwalisha tu vizuri na kuwafanyia management zote nyingine, utaona faida.
Ulisema Friesian ni ng'ombe wa kisasa ambao ana maziwa mengi.
Ndio.
Hebu mwambie mtazamaji, anaweza kavuna maziwa kiwango gani hasa?
Maziwa unaweza kuvuna kutokana na mazingira ambayo wewe upo na ng'ombe wako unamlisha kiasi gani. Unaweza ukavuna lita hata 15 kwa siku. Wewe umemtunza vipi ng'ombe wako? Unaona anakupa kitu ambacho hakina faida. Lakini kadri unavyomtunza vizuri, unaweza hata kuvuna lita 40 kwa siku kwa ng'ombe kama Friesian.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Na leo hii tunazungumzia ufugaji wa ng'ombe wa kisasa wa maziwa. Na hapa kama nilivyokuambia hapo awali, niko katika kijiji cha Mavuno. Ni taasisi ambayo iko katika kijiji cha Kitongosima hapa mkoani Mwanza katika wilaya ya Magu. Hapa niko na mkurugenzi anaitwa Kurwa.
Ndiyo.
Kurwa Masanja. Lakini jina lako lingine ni Daniel Tana.
Daniel Tana.
Aha.
Ndiyo.
Ninaona mnafanya ufugaji wa ng'ombe wa kisasa wa maziwa. Kwa nini hasa? Nini kimewasukuma kufanya hivyo?
Tunataka kuwa mfano kwa watoto. Lengo kila kitu tunayofanya hapa ni kwa ajili ya hao watoto. Ni tunayo ufugaji wa samaki, tuna kilimo, tuna hizi ng'ombe za kisasa. Kwa hiyo tunataka watoto wakulie katika zingira ya kuona ufugaji wa ng'ombe, ili watakapokuwa hawa watoto watakuwa na mfano na hata wengine wataweza hata kufuga ng'ombe.
Ni kwa kiasi gani sasa elimu hii ambayo mnatoa hapa imekuwa ikiwafundisha, ikiwajenga wa vijana wazuri ambao wanaweza kujitegemea huko mbeleni?
Tunawafundisha hata Jumamosi, mara zingine wanapita wanapata hata fundisho zaidi, lakini pia wanafundishwa kwa kuona. Wanapoona wanafundishwa na wanaweza kujua kumbe kuna ufugaji wa ng'ombe hapa, na kila tunapopata shida na wao wanapata mfano na wanaweza kusikiliza jinsi tulivyotatua ile shida. Kwa hiyo ni mfundisho.
Kwa nini mnafanya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa hasa? Kwa nini maziwa?
Tunayo hata ya nyama, lakini pia ya maziwa, na sababu kwanza ni kwa ajili ya watoto. Kila mtoto anapata nusu lita ya maziwa kila siku. Kwa hiyo inasaidia afya yao kule nyumbani. Ndio.
Mmekuwa mkifanya ufugaji wa kisasa na wa kibiashara zaidi ili mtu aweze kupata manufaa kupitia maziwa.
Ndio.
Una wito gani kwa jamii hasa kuhusiana na kufanya ufugaji huu wa ng'ombe?
Zaidi ni ufundisho ili waweze kujitegemea. Hawa watoto watakapokuwa waweze kujitegemea. Kwa hiyo tunataka wafaidike Kwa sababu wamekulia katika ile zingira ya kuona ufugaji wa maziwa na ufugaji ufanisi ya maziwa. Kwa hiyo tunayo mambo mengine ambayo labda tumeibuni ni tofauti na labda wengine wanayofanya, lakini kumbe inaweza kusaidia kuboresha ufugaji wa ng'ombe. Kwa hiyo tunataka wawe ubunifu pia katika maisha yao, na watakapokuwa wataweza kuwa ubunifu na itasaidia maisha yao.
Una ushauri gani kwa vijana au kwa jamii nzima kuhusiana na kufanya ufugaji?
Wasiogope kujaribu, lakini wasiogope pia kujaribu hata kitu kipya, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo bado hatujajaribu, lakini kumbe inaweza kuwa ina faida. Hapa Tanzania tumebarikiwa na vitu vingi sana ya uasili. Tunayo maji, tuna ardhi ya kutosha. Kwa hiyo tusiogope kujaribu hata vitu vingine ili tuweza kuboresha maisha yetu.
Mavuno Village mnafanya nini mengine mnayafanya katika maendeleo, mnafanya yapi hasa?
Mavuno Village tuna shule inaitwa Tree of Life. Tunataka hao watoto wakulie katika elimu nzuri. Kwa hiyo tumeona tuanzishe shule yetu, ni English medium shule na imefika mwakani itakuwa imefika darasa la 6. Pia sio kwa watoto wetu tu, ni kwa watoto wengine pia.
Kwa nini kilimo? Kilimo ina faida gani hasa? Kwa sababu mtu anaweza kusema kilimo bana ni imepitwa na wakati.
Well, kilimo sijui tuseme kilimo kwanza. Mheshimiwa Rais iliyo tuache huko nyuma alitufundisha hiyo usemi. Kilimo inatusaidia kila kitu. Kwanza ni chakula, na tunaweza kuishi bila vitu vingi, lakini hatuwezi kuishi bila chakula. Kwa ni muhimu sana tujifunze kilimo, na tujifunze kilimo ambao ni kilimo bora inayolinda na inayotunza ardhi na inatulinda hata afya zetu.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, ufugaji wa ng'ombe wa kisasa wa maziwa unalipa endapo tu utafata zile taratibu ambazo wataalamu wametoka kutuelewesha hapo awali. Unaambiwa ukifuata taratibu zote manufaa utayaona. Jina langu ni James Lerombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyoendelea kujia hapa hapa TBC1 penye ukweli na uhakika.
Tusikae mitaani, wanawake kwa